Kabla ya kuanza somo letu la leo, basi nipende kuwatahadharisha kwamba usithubutu kufanya hiki ambacho nitakwenda kufundisha kama unajijua una magonjwa ya moyo, yani una presha, ama kama unajijua unahisi mpenzi wako anakusaliti lakini hauna uwezo wa kumwacha, basi usije ukathubutu kufanya kitu hiki ambacho nakwenda kukufundisha. Lakini hata baada ya kujua kwamba mpenzi wako anakusaliti, baada ya somo hili, basi jitahidi usimuoneshe moja kwa moja kwamba umejua kitu chochote, ila tumia utaratibu ambao utafanya mpenzi wako aache kukusaliti na mahusiano yenu yaendelee kuwa imara kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu kama utamwambia umejua kila kitu ambacho anakifanya, huenda ukampoteza mpenzi wako ambaye wewe hauko radhi kabisa kuweza kumwacha. Kwa hivyo jaribu kutumia hekima ya hali ya juu kukitumia hiki ambacho nakwenda kukufundisha muda huu. Watu wengi sana wamekuwa wakiumizwa kwenye mahusiano, hasa baada ya kuhisi kwamba wapenzi wao huenda wanawasaliti, wanatoka na watu wengine, lakini wamekuwa wakikosa ushahidi. Na shahidi nyingi sana ambazo zimekuwa zikijitokeza zimekuwa hazina uhakika wa 100%. Sasa leo nitakwenda kukufundisha namna ya kusoma SMS pamoja na kupata simu zote ambazo anapigiwa mpenzi wako bila yeye kujua na hatakuwa anaelewa chochote ambacho kinaendelea. Wakati huo wewe utakuwa unapata meseji zote kupitia simu yako. Akitumia meseji yeye, meseji hiyo itakuja na kwenye simu yako, lakini pia akipigiwa yeye na simu itaita na kwako pia, then utasikia kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hivyo watu wengi sana nimeona wakitoa somo hili, lakini limekuwa likifeli kwa sababu mafunzo yao yamekuwa hayana ukweli wowote, na ndio maana nikaona siku ya leo niweze kulitoa somo hili ambalo ni uhakika. Baada ya hapa ukipractice majibu utarudisha hapa hapa kwenye chaneli hii ya Fafanuo Media. Kwa hivyo karibu sasa tuanze somo letu, lakini kabla ya kuanza, mimi ni kuombe usubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media ili uwe wa kwanza kupata video zetu kama hizi. Karibu sana. Kwa kuanza na somo letu, basi nitaanza kwa kuelekeza na njia gani za kusoma meseji ambazo anatumiwa mpenzi wako bila kushika simu yake. Hatua ya kwanza, shika simu yake, then bonyeza nyota nyota 21 nyota, kisha ingiza namba zako za simu. Ukishamaliza kuingiza namba zako za simu, bonyeza leli. Kwa kufanya hivyo, simu zote ambazo zitakuwa zikituma meseji kwenye simu ya mpenzi wako, basi meseji hizo zitakuwa zinaingia pande zote mbili, yani kwenye simu yako wewe na kwenye simu ya mpenzi wako, kote meseji zitakuwa zinaingia. Hapa ngoja nijaribu kutoa onyo ambalo huenda ukakosea. Usijaribu kuingiza namba ya, yani usijaribu kuingiza namba hizi kwenye simu yako alafu ukaingiza namba hizi za mpenzi wako kwenye simu yako then ukabonyeza okay. Nikutahadharishe kwamba kwa kufanya hivyo maana yake utakuwa umejitrack wewe, maana yake message ambazo utakuwa ukitumiwa wewe, maana yake atakuwa anazipata mpenzi wako. Kwa hivyo hakikisha kwamba unashika simu ya mpenzi wako ama mke wako, then bonyeza nyota nyota 21 nyota, then ingiza namba zako wewe za simu, then bonyeza leli, ili kwamba meseji zikiingia kwenye simu ya mpenzi wako basi moja kwa moja ziwe zinakuja na kwenye simu yako. Kwa hivyo unaweza ukaona kwa uhakika zaidi kitu ambacho kinaendelea. Huenda huwa unamuhisi mpenzi wako kwamba huwa anakusaliti, lakini umekuwa hauna uhakika. Lakini kwa kufanya hivi, 100% na kuhakikishia utajua kila kitu. Kama ni mwaminifu kweli, hautaona meseji mbaya hata moja. Lakini kama anakusaliti, kwa kufanya hivyo ni lazima tu utaona meseji ambazo si nzuri. Na ndio maana nikatangulia kusema kama unajijua una pressure, tafadhali somo hili utupishe kabisa, kwa sababu utajiua na malalamiko yatakuja kwetu sisi ambao tunaelekeza masomo kama haya. Lakini namna ambayo unaweza ukapata simu zote ambazo zinapigwa kwenye simu ya mpenzi wako, basi ni rahisi sana pia kuweza kuzipata simu zote ambazo zinapigwa. Inatakiwa ubonyeze nyota 21 nyota, Kisha unaandika namba zako wewe za simu, kisha bonyeza leli. Kumbuka kwenye message nilikwambia nyota nyota, then ubonyeze 21, bonyeza alama ya nyota, kisha ingiza namba yako ya simu then leli. Lakini kwenye namna ya kupata simu ambazo zinapigwa hapa inakubidi ubonyeze nyota, ubonyeze 21 then nyota, kisha uingize namba zako wewe za simu then ubonyeze leli. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni uhakika kabisa kwamba utakuwa ukizipata simu zote ambazo zinapigwa kwenye simu ya mpenzi wako, na hapo una uwezo wa kusikiliza kila kitu ambacho kinaendelea. Kama anakusaliti basi utasikia kila kitu, hadi mpenzi wako anaenda kukutana wapi na mwanaume huyo ambaye huwa unahisi anakusaliti. Siku hiyo utawasikia bila chenga. Kwa kweli hapo itakuwa imekurahisishia sana. Utaweza kumchunguza mwanamke wako, ama kama wewe ni mwanamke utaweza kumchunguza mwanaume wako pasi hata na yeye kuweza kujua. Sambamba na hayo yote, kwanza kabisa ikiwa unahisi kuna mtu amekutraki kwamba anayapata mawasiliano yako wewe kwenye simu yake, basi bonyeza nyota leli 61 leli, kisha bonyeza alama ya okay. Hapo utaweza kujua mawasiliano yako yote kama yameweza kudukuliwa na mtu mwingine, kwa sababu kuna orodha itakuja hapo kwamba simu zangu ambazo zinapigwa zimedukuliwa, ama meseji zangu ambazo zinatumwa kwenye simu yangu kwamba zinatazamwa na simu nyingine. Kwa hivyo hiyo hapo itaweza kukurahisishia kuweza kujua kama mtu ameweza kuitrack simu yako na mawasiliano yako wewe anayapata yeye, ama kwa lugha nyingine huwa tunaita kudivert. Kwa hivyo hizo ndo njia ambazo mtu unaweza ukazitumia kuweza kudukua mawasiliano ya mtu ambaye unahisi si mwaminifu kwako. Lakini pia namna ya kujitoa kwenye huu mfumo ambao umehisi kabisa kwamba kuna mtu amedukua mawasiliano yako kwamba anayapata, basi kuna namna ambayo unaweza ukajitoa pale utakapogundua kwamba mawasiliano yangu mimi labda mme wangu ama boyfriend wangu ameshaniunga kwenye mfumo huo. Kuna namna ambayo unaweza ukajitoa, kwa sababu si sawa hata kisheria kuweza kudukua mawasiliano ya mtu mwingine, kwa sababu mawasiliano huwa wanasema ni siri. Kwa hivyo kama utahisi mpenzi wako amekudukua, basi unaweza ukajitoa kwa kubonyeza nyota nyota 61 leli. Narudia, namna ya kujitoa kwenye mawasiliano yako ambayo unahisi yamedukuliwa, jitoe kwa kubonyeza, kumradhi, nilisema nyota nyota, sio nyota nyota, ni leli leli 61 leli. Narudia, leli leli 61 leli. Hiyo ndiyo namna ambayo unaweza ukajitoa pale unapohisi kwamba mawasiliano yako yanadukuliwa na mtu yoyote. Anaweza akawa mpenzi wako, anaweza akawa mme wako, ama anaweza akawa mtu yoyote ambaye anataka kufuatilia mawasiliano yako. Kwa hivyo nitarudia kwa ufupi tu namna ya kusoma message. Bonyeza nyota nyota 21 nyota, kisha ingiza namba zako za simu, then bonyeza alama ya reli, bonyeza kitufe cha okay. Hapo utakuwa umeweza kudukua mawasiliano ya simu ambayo unahitaji kuidukua. Lakini namba mbili nilisema kwamba kuweza kudaka simu ambazo zinapigwa ni kubonyeza nyota 21 nyota namba za simu, mwisho unabonyeza alama ya reli, kisha unabonyeza kitufe cha okay. Hapo utakuwa umeweza kudukua simu zote ambazo zinapigwa kwenye simu ya mtu ambaye unahitaji kujua mawasiliano yake. Lakini pia nikaongelea kuhusu kujua kama mtu amedukua mawasiliano yako au la. Kama amedukua, basi bonyeza nyota leli 61 leli, bonyeza kitufe cha okay. Hapo utaweza kujua kwamba simu yangu imedukuliwa na mtu fulani. Lakini namna ya kujitoa endapo utabaini kwamba umedukuliwa mawasiliano yako na mtu fulani, basi utabonyeza leli leli 61 leli. Hapo utakuwa umejitoa kwa 100%. Kwa hivyo kwa kufata vitu hivi ambavyo nimeweza kuelekeza hapo juu, unaweza ukaweza kujua mawasiliano ya mtu wako wa karibu ambaye ungependa kujua huwa anafanya mawasiliano yake yeye na nani, pasi hata na yeye kuweza kujua. Nashukuru sana.
Kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu cha leo. Natumai utakuwa umeenjoy somo letu la leo na kwa namna moja au nyingine utakuwa umeelewa. Lakini usisite, kama una maoni basi tunaomba uweke kwenye sehemu ya comment hapo chini, then sisi tutapita na comment moja hadi nyingine tuweze kujua ni mada gani ambayo ungependa tuizungumzie katika kipindi kijacho. Nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia niendelee kutoa angalizo. Tumieni njia hizi ambazo tumeweza kuelekeza katika njia ambayo ni chanya, kwa sababu lengo letu ni kuweza kujenga jamii na kujenga mahusiano. Kwa hivyo sababu kubwa sana ya kuweza kufundisha njia hizi ambazo huenda zikawa ni hatari sana kwenye jamii zetu ni kutokana na mlipuko wa magonjwa ya zinaa siku hizi. Kwa hivyo unaweza ukatumia mbinu hizi kuweza kujua kama mpenzi wako anatoka nje ya ndoa au la, ili kwa njia nzuri uweze kumuonya na maisha yenu yawe ni maisha ambayo hayana mchepuko ndani ya ndoa. Nami mpaka hapo sina la ziada zaidi ya kusema bye na nikutakie wakati mwema. Lakini pia kama umeenjoy, si vibaya kama ukilike pamoja na kushare kwa ndugu, rafiki pamoja na jamaa ambao ungependa nao kwa namna moja au nyingine waweze kuhusika kwenye somo letu la leo. Asante sana. Nimalize kwa kusema nawapenda sana tena sana zaidi ya sana. Bye.